Karibu kwenye mjadala. Mimi ni Samson Charles. Hii leo tutakuwa tukijadili kuhusiana na masuala ya hali ya hewa hapa nchini. Umekuwa kushuhudia namna ambavyo hali ya hewa hususan kwenye mvua, namna ambavyo imekuwa ikinyanyasa katika maeneo mbalimbali, huku baadhi ya wananchi wakisema kwamba hali hii hawajawahi kuiona kwa miaka mingi sana sana. Hiyo inatokana na kwamba mvua imekuwa ikisababisha maafa katika mazao ama makazi ya watu. Sasa kitaalamu hili swala liko vipi? Kama wewe ni mkulima umekuwa ukitegemea kuangalia miezi na kadhalika, majira yanabadilika, unapaswa kufahamu nini kitaalamu? Na hapa nipo na ndugu Samuel Mbuya. Huyu ni meneja kituo kikuu cha utabiri kutoka mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini Tanzania, TMA. Atakuwa na mengi sana kukujuza ndugu Mbuya kuhusiana na mvua hizi zenye athari, tukiangazia hali ya hewa. Karibu sana ndugu yangu Samuel Mbuya.
Asante sana.
Kimsingi ni swala ambalo hata nyinyi limewashangaza kidogo. Nataka kuniambia kuhusiana na mabadiliko ya hali ya hewa mpaka sasa hivi pale TMA, hamshangai?
Hapana, sisi kwa kweli ni mambo mvua zinavyonyesha kwa wingi au kwa uchache, ni vitu ambavyo tunakuwa tunavifuatilia kila siku, na kwa hiyo ni vitu ambavyo tunakuwa tunaviona kwa maono ya muda mrefu. Kwa hiyo kwa kweli sisi hatushtuki.
Hamshangai. Lakini kwa sasa hivi imekuwa too much, yani inazidi, mvua inajiamulia tu. Sasa hivi wakulima hawaangalii mwezi. Juzi nilikuwa mkoani akaniambia hakuna cha kuangalia ni mwezi wa kwanza ama wa pili. Unaweza ukaniambia nini juu ya hilo?
Ni jambo tu la kuzingatia kwamba katika zama hizi ambazo tuko sasa, kuna mabadiliko ya hali ya hewa duniani ambayo yanaendelea. Ni jambo ambalo liko kidunia. Kwa hiyo tunapozungumza mabadiliko ya hali ya hewa, mojawapo ni kuongezeka kwa matukio kama haya ya vipindi vya mvua kubwa, mafuriko, vipindi vya ukame, kuongezeka kwa matukio ya vimbunga, na kwamba yanatokea mara kwa mara kuliko ambavyo ilikuwa kawaida. Lakini pia misimu hii ya mvua katika maeneo mbalimbali, sio hapa Tanzania tu, katika maeneo mbalimbali duniani kunakuwa na kubadilika badilika kwa misimu hii. Penginepo mvua zinaanza mapema, penginepo mvua zinachelewa. Sasa unaposema kwamba wananchi wanashangaa kwamba sasa tunatakiwa tutoke kwenye mazoea, tufuate sasa mwelekeo ambao ni wa kisayansi zaidi, kwamba taarifa kama zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa ambazo zinakuwa zimefanyiwa uchambuzi wa kisayansi kuonyesha kwamba kipindi hiki mvua zitakuja mapema au zitakuja kwa kuchelewa na kadhalika na kadhalika.
Kwa mfano ukiniambia mabadiliko ya hali ya hewa hapa Tanzania, hebu nifafanulie hapo. Tuna mabadiliko ya hali ya hewa na yamesababishwa na nini? Tumepanda miti sana mpaka tunapokea mvua nyingi sana.
Kimsingi tu kwamba mabadiliko ya hali ya hewa haya ambayo yanaonekana hapa nchini na maeneo mengine duniani ni matokeo ya kuongezeka kwa hali ya joto duniani, kwa maana ya joto limekuwa likipanda katika maeneo mbalimbali duniani kwa kiwango ambacho ni cha kutisha kidogo, kutokana na masuala ya kumomonyoka kwa tabaka la hewa ya ozone, masuala ya uharibifu wa mazingira ambayo yanatokana na shughuli za kibinadamu kwa kiasi kikubwa. Mambo haya ndiyo yanapelekea kuwepo na hizi changamoto ambazo tunaona katika mabadiliko ya misimu ya hali ya hewa na aina nyingine za matukio ya hali ya hewa ikiwemo ukame na masuala ya mafuriko na kadhalika.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo unataka kutuambia nini wakulima ambao tumekuwa tukiambiana kwamba bwana ukifika mwezi wa 4 bwana anza kupanda na kadhalika, kama ikifika mwezi fulani. Unataka kusema kwamba tuwe tayari kwa muda unaofaa na usiofaa.
Ni kabisa tunapaswa kuwa tayari kwa sababu kwa mfano ukiangalia katika mwenendo ya hali ya hewa katika miaka labda 10 iliyopita, utaona kwamba kwa mfano matukio ya kuwepo kwa El Nino yamekuwa yanatokea kwa vipindi vya karibu karibu zaidi kuliko labda miaka 30 iliyopita. Unaona matukio ya kutokea kwa mifumo hii ambayo tunaita La Nina ambayo inaleta ukame au upungufu wa mvua kwa kiwango kikubwa, nayo inatokea mara kwa mara. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa tunabidi tuangalie jinsi gani tunaishi navyo, na hiyo tunaposema jinsi gani tunaishi navyo ndio kukabiliana sasa na mabadiliko ya hali ya hewa katika maeneo yetu.
Na kwa kugusia hivyo hapa nyumbani, kwa hiyo tunaweza tukawa hatuchafui mazingira.
lakini wanatuathiri watu wanaotoka huko nje. Yaani unataka kuniambia huu mpito tunaopitia wa hali ya hewa hapa Tanzania ni jambo baya? Yaani inatokana na matokeo mabaya kimazingira.
Kiufupi ni kwamba
Sio kwamba ni baraka, yaani sio kwamba hizi mvua ni baraka.
hizi mvua zinazonyesha zinaweza ikaleta neema, kwa maana kama eneo ambalo lilikuwa halipati mvua za kutosha linapopata mvua nyingi kama hivyo, basi inakuwa ni neema kwa kiwango fulani kwamba sasa hali ya uoto kwenye maeneo hayo inaweza ikaimarika na kadhalika na kadhalika. Lakini sasa changamoto kubwa ni pale ambapo hali hii inajitokeza kwa nguvu na kwa kipindi kifupi. Kwa mfano unapata mvua nyingi katika kipindi kifupi, ili hali pengine katika msimu wa mvua yenyewe, kwa maana ya labda ni masika au tunazungumzia vuli, ulikuwa umepata mvua chache wakati msimu umeanza. Sasa unahitaji mvua zinyeshe kwa kiwango ambacho ni cha wastani, lakini sasa inanyesha kubwa kiasi kwamba mazao yenyewe yanazidiwa na kiwango cha mvua ambayo inakuwa imenyesha. Kwa hiyo inaweza ikawa ni neema kwa upande mwingine na ikawa sio neema kwa upande mwingine. Kwa mfano ujazo wa mabwawa ya maji itakuwa ni neema kwa sababu mabwawa yatajaa maji, lakini kwa baadhi ya shughuli za kiuchumi na kijamii inaweza ikawa ni changamoto.
Kwa mfano hapa mkoani Dar es Salaam tumepumzishwa kwa muda na malaika ambao wako zamu kwenye mvua. TMA mnasemaje? Unataka kuniambia kuna tujipange kwa kweli, labda tutakuja tena kukomeshwa kama ambavyo tulikomeshwa wiki iliyopita, unakumbuka, ikawa ni chaos barabarani na kadhalika.
Labda niseme tu kwanza, hizi mvua ambazo zimenyesha katika maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, eneo la mkoa wa Morogoro na maeneo ya mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki, kwa maana ya mikoa ya Kilimanjaro kule Arusha na Manyara, na ambazo bado zinaendelea katika baadhi ya maeneo hayo, ni mvua ambazo tunaziita ziko nje ya msimu, kwa sababu kipindi cha mwezi Januari kwa hali ya kawaida ni kipindi kwa maeneo hayo ni kwamba tunasema msimu wa mvua za vuli unakuwa umekwisha. Sasa tunakuwa tumeingia kwenye kipindi ambacho sio kipindi cha mvua, lakini tumepata mvua hizi kutokana na mabadiliko ya mifumo ya hali ya hewa ambayo imejitokeza katika maeneo ya bahari ya Hindi. Tulikuwa na kimbunga Ava ambacho kilikuwa maeneo ya pwani ya mashariki ya Madagaskar na kimeweza kubadilisha kabisa mifumo ya hali ya hewa katika eneo hili, na sisi kama wataalamu tulikuwa tunaona viashiria vya kwamba kuna dalili ya mvua kuongezeka au kuwepo katika kipindi hichi kwenye maeneo haya ambayo haya kimsingi tunasema kwamba si wakati wake kupata mvua. Lakini sambamba na hilo pia yale maeneo ambayo yalikuwa yanaendelea kupata mvua za msimu, nao tuona kwamba kutakuwa na ongezeko la mvua hasa katika kipindi hiki cha mwezi Januari. Ndio maana katika taarifa zetu za mwelekeo wa mvua kwa mwezi Januari tulielezea uwepo wa hizi mvua za nje ya msimu kwenye maeneo haya na pia ongezeko la mvua hususan katika maeneo yanayopata hizi mvua za msimu, kwa maana ya mikoa ya kanda ya kati, Dodoma, Singida, mikoa ya Tabora kule Kigoma, Rukwa, Katavi, Njombe, Mbeya, Songwe pamoja na maeneo haya ya mkoa wa Ruvuma na Lindi na Mtwara. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba vimbunga kama hivi vinavyojitokeza sasa. Kwa mfano hii Ava ilikuwa iko ni kimbunga ambacho kilikuwa mbali kwa kweli, eneo la mashariki ya kisiwa cha Madagaskar, na ilikuwa ikiambaa kuelekea kusini mwa Madagaskar, lakini kimekuwa na nguvu ya kuweza kuvuta unyevunyevu wa kutosha sana kutoka misitu ya Kongo kuja maeneo yote mpaka kufika katika eneo la ukanda wa pwani, na ambapo ilipelekea kuwepo na ongezeko kubwa la mvua kwenye baadhi ya maeneo kama ambavyo tumeshuhudia kwenye kipindi hichi kifupi.
Okay, muda mchache ujao basi unaweza ukampigia simu hapa Samuel Mbuya na kumuuliza swali lako kupitia 0683 0746 36 kama unataka kumuuliza swali lolote ambalo linahusiana na hali ya hewa, usitoke. Bado niko na Samuel Mbuya ambaye ni meneja kituo kikuu cha utabiri kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, tukiangalia mvua zenye athari. Mimi ni Samson Charles. Kimsingi nimekuambia unaweza ukapiga simu popote pale ulipo na ukamuuliza swali. Kwa hiyo ndugu Mbuya, unataka kuniambia kwamba mwaka huu tuishije kihali ya hewa? Tuishi kwa kununua miavuli sana na ma rain boots, tuishi vipi vipi?
Kwa Kwa ujumla ni kwamba tumekuwa na mwaka ambao umeanza na mvua katika maeneo mengi kama nilivyoeleza kwamba hata maeneo ambayo yanapata mvua za vuli ambazo ziliishia mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka 2017 bado yanapata mvua katika kipindi cha mwezi Januari, na tunatarajia bado vipindi vya mvua vitaendelea kujitokeza.
Kumbe tutakuwa tunakatisha. Nimsikize ndugu yangu Jumanne kutoka Babati mkoani Manyara. Karibu sana Jumanne.
Sawa.
Nakusikia.
Ndiyo, nilikuwa namuuliza ndugu yangu hapo mtaalamu kwamba inakuwaje utaratibu wake wa yaani kujua pamoja na idara ya kilimo ili kujua kwamba maeneo ambayo yataathirika zaidi na mvua, kwamba makingo maji hayo yanatumika zaidi katika kuhifadhi ardhi, kwa sababu kipindi hicho inaonekana kwamba kila mmoja yupo katika taratibu za kilimo. Sasa kuna taratibu zingine miinuko ya katika ardhi zenye miinuko, kwamba wao makini katika kuinua na kuweka makingo maji, au tahadhari ambazo zinatolewa katika mmomonyoko wa ardhi ambayo inatoka katika milima na kufunika vijiji kama sehemu za Upareni ilipotokea kipindi cha nyuma. Je, mlikuwa mnatoa taarifa gani au kutoka idara ya hali ya hewa kwamba tujihadhari kwa njia hii?
Asante sana Jumanne kutoka Manyara. Karibu.
Nafikiri Bwana Jumanne kutoka Manyara swali lake la msingi. Sisi kama mamlaka ya hali ya hewa tunafanya kazi na wadau mbalimbali, wananchi mmoja mmoja, kwa maana tunaweza kuwafikia kwa njia mbalimbali ikiwemo kupitia hizi redio za kijamii, lakini pia tunapotoa hizi tahadhari, na tahadhari hizi kuna za aina mbili, kuna za muda mfupi na za muda mrefu. Kwa maana tunapoanza msimu wa mvua miezi mitatu tunatoa tahadhari zinazohusiana na ule msimu wote, na kila mwezi pia tunatoa tahadhari inahusiana na mwezi mzima ule hali itakuwaje. Lakini kuna hizi tahadhari za muda mfupi ambazo ni za utabiri wa siku moja, kwa maana masaa 24 na kadhalika, na utabiri ambao unaweza kwenda kwa tahadhari mpaka ya siku 2 mpaka 3 zijazo. Sasa kuhusiana na hatua gani zichukuliwe, sisi kama mamlaka tunasisitiza tu kwamba hatua stahiki zichukuliwe kulingana na maeneo watu walipo, kwa sababu kuna sehemu zingine kama alivyosema kuna miinuko, watu wanahitaji kuweka makinga maji. Sasa hizo ni hatua ambazo zinabidi zichukuliwe katika eneo husika, na msisitizo tu hapo ni kwamba taasisi zingine ambazo pia zinahusika kwa namna moja au nyingine kutafsiri ile tahadhari ambayo tumeitoa katika maeneo husika, tunaamini kwamba sasa wao ndio wanakwenda kufanya kazi sasa ya kuhakikisha kwamba hizo tahadhari zinachukuliwa.
Sawa.
Lakini pia mtu mmoja mmoja, kwa mfano tumetoa tahadhari ya upepo. Sasa hivi kuna tahadhari kwamba kwenye hii ukanda wa pwani bado kuna vipindi vya upepo mkali unajitokeza, tunaozungumza kwamba upepo mkali upo kujitokeza katika maeneo haya.
Muda huu tunaozungumza.
Sasa mtu mmoja mmoja unachukua tahadhari gani? Kwa mfano Bwana Sam, ningesema kama nyumba yangu naona bati lake limekaa katika hali ambayo inaonekana kwamba linaweza likaezuliwa kwa kuongezeka kwa upepo, ina maana niongeze misumari pale, nifanye uimarisho. Labda ninakaa maeneo ambayo kuna mtaro wa maji na naona kwamba una uchafu. Kwa hiyo ni swala la kwamba sasa tuchukue hatua za kusafisha hayo maeneo ili kupunguza hizo athari.
Shukrani sana Samuel Mbuya kwa kuja. Asante sana.
Asante sana.
Mimi ni Samson Charles, mtazamaji. Tuonane tena siku ya kesho.